Yes, natumai ni mzima mtazamaji wangu wa Big Talent TZ. Leo tumekutana tena katika chaneli yako pendwa. Ni kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii na kushauri usubscribe, unaweza ukalike, unaweza ukacomment kile ambacho utakuwa umekipenda katika kutazama video yako hii ya leo. Nadhani unaweza ukashare hii video, unaweza ukaalika watu wengi wakashiriki katika video hii. Nadhani tukawa katika familia moja na tukaendelea kupata maujuzi, maujanja kutoka katika channel yako ya Big Talent TZ. Host wa kipindi chako naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White. So stick na hii video mpaka mwisho, utajua kitu gani ambacho nimekuandalia siku ya leo na mafunzo gani utakuwa umepata katika video hii. Leo nipo katika mwendelezo ule ambao tulikuwa tumeanza nao tangu videos mbili zilizopita nyuma, jinsi gani unaweza kutengeneza pesa katika mitandao ya kijamii. So leo nitakuwa naendelea na njia mbili ambazo zimebakia katika channel yako hii ya Big Talent TZ, jinsi gani unaweza kutengeneza pesa katika mitandao ya kijamii. So kuna njia ambayo leo napenda nianze nayo inaitwa social media influence. Social media influence ni njia aina gani? Unaweza ukashawishi kupitia mitandao ya kijamii. So kuna njia ya kwanza ambayo ni social media influence, tunasema ni online business. Online business kila mtu anafahamu ni kufanya biashara katika mitandao ya kijamii na then ukapata pesa kupitia social media influence. Na then njia nyingine inaitwa network marketing. Network marketing nadhani watu mmesikia network marketing ni kitu gani? Ni kufanya biashara ya mtandao. Tunaanza na ile njia ya kwanza ambayo nimeisema ambayo ni social media influence, ambayo ni online businesses. Online business ni kufanya biashara mtandaoni. Mtu unaweza ukawa na duka lako la nguo, then utakuwa unauza offline na tena unauza online. So kama unataka kuuza online, ile tunasema ni social media influence. Kwa unatafuta masoko kupitia mitandao ya kijamii, watu ambao wapo nje ya Dar es Salaam, then labda upo Dar es Salaam, tafuta masoko nje ya Dar es Salaam. Unatumia njia gani? Unatumia njia ya kuposti mtandaoni, njia ya kukutana na wateja wako mtandaoni, ile tunasema ni online businesses, lakini kupitia social media influence. Na njia nyingine ni network marketing. Network marketing ni kufanya biashara na makampuni makubwa ambayo yameanzisha biashara yao, nadhani wewe ukawa mmoja katika partner wa ile biashara. Wale wengi watakuwa wamepata experience ya hii network marketing. Nikiwa mimi mwenyewe nishafanya network marketing na nishajua uzuri na ubaya ile wa kampuni ambayo nilikuwa nimefanyia kazi. So unaweza vile vile ukafanya hii network marketing ukastick muda wako pale na ukaweza kufanikiwa kama wengine ambao wamefanikiwa. So hizi ni njia ambazo nimeziandaa leo na nimekuelekeza jinsi gani unaweza kuzifanya. Kila kitu inatakiwa ukipe muda, so then utakapokuwa unaendelea kukipa muda kitu ambacho utakuwa umekiamini, na then utafanikiwa. Kwa kitu cha muhimu ni kustiki na kitu ambacho unakipenda, na then mwisho wa siku unaweza ukafanikiwa kutoboa. Hizo ni baadhi ya njia ambazo nimepanga siku ya leo kuzielekeza jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii ukafanikiwa. Kitu kikubwa kabisa ambacho unatakiwa ukifanye kabla ya kuwa umeingia katika hii mitandao ya kijamii, uwe na social media. Social media nikimaanisha uwe na Facebook account, uwe na YouTube account, uwe na Instagram account, uwe na Twitter account. Hivi vyote vina uwezo wa kukusaidia wewe kusambaza biashara yako na then ukapata mafanikio katika hizi ambazo nimezielekeza, njia za kutengeneza pesa kupitia mtandao. So mpaka wakati mwingine tena katika channel yako pendwa Big Talent TZ, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare, usiache kutoa maoni katika channel yako pendwa Big Talent TZ. Katika description nimeweka jinsi gani unaweza ukanipata katika mitandao hii ya kijamii.